Atasababisha njia pasipo njia. Imani hiyo utapata kitu ambayo unayo. Hiyo imani itasababisha hata ndoa yako amani itapatikana, ama ndoa yake itarejea. Imani itasababisha uliokuwa umefungwa na minyororo, uliokuwa umefungwa na uchawi, uliokuwa umefungwa na ushirikina katika ndani ya maisha yenu, wewe katika imani iliyo ndani ya Kristo na neno la Mungu litasababisha wewe utafanikiwa katika ndani ya imani, na imani iliyo ya kweli iliyo ndani ya Kristo Yesu. Si imani ya pete, sio imani ya mishumaa, sio imani ya vitambaa, sio imani ya irizi, sio imani ya mila ya kwenu. Hapana, imani iliyo ndani ya Kristo na ile iliyo ndani ya neno la Mungu.
Imani, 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 imani ni nguzo, ni nguzo, imani ni nguzo, ni nguzo.
Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji, na kusalimia tena katika jina la Yesu. Zaidi ya yote, Moses Wekesa mtumishi wako mahali ulipo, natumainia kwamba Kristo amekupenda, amekupa uzima katika ndani ya nafsi yako. Na siku nyingine ambayo kawaida unavyoniona katika mtandao huu ama katika hii channel, na tamani ya kwamba tukakumbushane neno la Kristo katika maishani mwetu. Asante sana mahali uliko, neema ya Bwana ikakutoshe. Leo, siku ya leo nitaongelea somo letu litakuwa juu ya imani. Nitaongelea juu ya imani ya kweli ya Kristo Yesu. Maana wapendwa, imani ni kitu ambayo inatamanika sana katika machoni pa Mungu. Imani ni kitu ambayo inaheshimika sana katika machoni pa Mungu wa Israeli pamoja na mwanao Yesu Kristo. Imani ni kitu ambayo siku ya leo nataka kuongea. Maana imani, pasipo imani katika maishani mwako hauwezi kufanya jambo lolote. Maana pasipo imani katika kila jambo, katika kazi ya mikono, katika uzao, katika maishani mwako, pasipo imani hakuna jambo linalowezekana ama linaweza sababisha ukafanikiwa wala nikafanikiwa hata nami. Nataka nione katika misingi ya manabii na mitume itoe, nataka tuone ya kwamba tupekue ndani, tuone ya kwamba imani ni nini. Maana watu wengi wamekosa kutofautisha imani. Imani unapokuwa nayo, Biblia inasema nini? Maana sisi Biblia inasema ya kwamba, kama andiko inasema ya kwamba tumejengwa katika misingi ya manabii na mitume. Sasa kama tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii, na lazima aliye mbele yetu baba wetu, baba mwenye nguvu ambaye tunamwangalia, mfalme wetu ni Yesu Kristo. Naye anasema nini katika imani? Tuone ya kwamba mitume waliishi katika imani na wakafaulu katika imani. Imani mitume walionena nao katika Injili walifaulika katika kila jambo. Waliokuwa wamepooza katika imani yao, imani ilisababisha wakapata amani. Waliokuwa wameshindwa katika kila jambo, katika imani ya kweli katika ndani ya Kristo walifaulika. Sasa nataka nione ya kwamba imani ni kitu gani katika ndani ya maisha. Maana imani, Biblia inaniambia kwamba Mungu akamuinulia Ibrahimu uzao. Imani, Biblia inaniambia kwamba hata akampa Sara katika miaka ambayo imepita, kwa kawaida ya mwanadamu kupata mimba ama kupata uzao, lakini katika imani Sara akapata mtoto, naye yule mtoto akajivunia ama akamjivunia katika ndani ya maisha yake. Sasa siku ya leo nataka tuone imani ni kitu gani. Unaposoma Biblia inasema ya kwamba mitume na ama manabii waliishi katika imani ya Bwana. Imani wakahubiri Injili na manabii walifanya kazi katika imani, na hiyo imani ikasababisha hata mtumishi wa Mungu wote wakafaulika katika kila jambo. Nipe hesabu na kitabu cha Waibrania 11 nasema nini? Soma tuone.
Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Unaona imani, basi imani kuwa na uhakika na mambo yatarajiayo. Lakini Wakristo wa sasa, ninapoangalia hii picha, Wakristo wa sasa hawana imani katika mambo yatakayokuja. Wakristo wa leo wanaona na macho ndiposa waamini ya kwamba hii imefaulika. Na hiyo ndiyo shida katika kanisa la Mungu ambayo lililojengwa katika misingi ya manabii. Wanajiita ya kwamba hao pia ni Wakristo, hao wanatangaza habari njema ama Wanamtangaza Yesu, lakini imani haienendi na utukufu wa Bwana. Maana imani unatarajia, Biblia inasema tunatarajia mambo yatakayokuja. Hatuamini kitu ambacho tunaiona, tunatarajia na mambo yatakayokuja miaka 1000, miaka 500, lakini unakuwa na imani ya kwamba hii kitu lazima nitapata, hii kitu lazima nitafaulu. Sasa maandiko inasema basi imani ni bayana katika mambo yasiyotarajiwa ama yatarajiwayo kuingia. Yaani maana ya kutarajiwa, kuna kitu ambayo umepanga katika ndani ya maisha, kuna kitu ambayo umetamanika ama unalipanga katika maisha, lakini hauna fedha, hauna njia wala mbele, lakini katika imani, katika maombi pamoja na bidii ya maisha yako na Mungu na kuomba Mungu na kusikia sauti ya Bwana, Mungu atasababisha ile imani, ndoto yako itakuja kukamilika katika utukufu wa Bwana. Sasa tuone maandiko inasema nini, malizia tuone.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Unaona, ni bayana katika mambo yasiyoonekana, si kitu ambayo unakwambia kwamba watakupatia kesho ndio kuwe na imani. Hapana, la hasha. Wewe unakuwa na imani ya kwamba nitapata, mimi nakuwa na imani ya kwamba nitafaulu. Maana imani ilifanya na Mungu akamuinulia Sara mtoto ama akamuinulia uzao. Imani ilisababisha Enoka akahamisha katika wingu akaenda tu mzima mzima. Hiyo ndiyo imani. Sasa imani ni kitu ambaye inaheshimika sana katika kiti cha enzi na mbele ya Mungu wetu ambaye aishiye milele, ambaye ni Baba wetu, ambaye aliyemtuma mwanawe Yesu Kristo. Huyo ndiye tunayeishi katika imani yake na tunachengwa katika imani yake, kukufa kwake na neno lake ambalo analituma hivi tunaliamini, tunapolisoma linachanganya katika ndani ya maisha yetu na tunapata kufunguliwa na neema ya Kristo inakaa ndani ya maisha yetu. Imani ni bayana katika mambo yatarajiwayo. Imani hawezi amini kitu ambayo inakuja kesho, wala ambayo wamekwambia kwamba utaiona. Unaamini kitu itakuja miaka 500 mbele, lakini unasema ya kwamba katika ndani ya imani ya Kristo na kuomba na kusikiza sauti ya Bwana, hiyo kitu itafaulika. Mungu atasababisha njia pasipo njia. Imani hiyo utapata kitu ambayo unayo. Hiyo imani itasababisha hata ndoa yako amani itapatikana, ama ndoa yake itarejea. Imani itasababisha uliokuwa umefungwa na minyororo, uliokuwa umefungwa na uchawi, uliokuwa umefungwa na ushirikina katika ndani ya maisha yenu, wewe katika imani iliyo ndani ya Kristo na neno la Mungu litasababisha wewe utafanikiwa katika ndani ya imani, na imani iliyo ya kweli iliyo ndani ya Kristo Yesu. Si imani ya pete, sio imani ya mishumaa, sio imani ya vitambaa, sio imani ya irizi, sio imani ya mila ya kwenu. Hapana, imani iliyo ndani ya Kristo na hiyo iliyo ndani ya neno la Mungu. Sasa nimalizia tuone.
2. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Maana wazee wetu walishuhudiwa.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa.
Kwa imani tunafahamu ya kwamba ulimwengu uliumba. Bwana alikuwa anatamka tu. Tukisoma katika kitabu cha Genesis, Mungu alikuwa anatamka tu ya kwamba kitu fulani kiwe, kitu fulani kiwe. Hiyo ni imani. Sasa hiyo imani ndio nakwambia, ukikuwa nayo katika maisha yako, njia itafunguka, njia ni itafaulu kila maisha. Hata kama una watoto chuo, shuleni, katika imani ukisema ya kwamba huyu mwanangu atakuwa mtu fulani, katika imani na inatendeka. Leo katika maisha yako unasema ya kwamba mimi lazima niwe na mtoto hii, lazima niwe mtu fulani, ama nifanye katika kazi fulani, ama niwe katika kiwango fulani. Katika imani inawezekana katika ndani ya Kristo Yesu. Maana imani, manabii waliishi katika imani. Tunaposoma Biblia inasema ya kwamba Musa alipoitwa na Mungu alikuwa ya kwamba hakukuwa na imani, lakini katika imani akaongozwa na Roho Mtakatifu, Musa akasimama mpaka wa leo. Biblia inasema ya kwamba katika manabii hakuna aliye mkuu kama Musa, lakini Bwana anasema ya kwamba yeye ndiye alitumika na Mungu kupita manabii wengine. Sasa hiyo ndiyo inaonyesha ya kwamba nabii aliye tayari katika kuvunjika anaishi katika imani ya neno la Mwenyezi Mungu, na anasikia sauti ya Mwenyezi Mungu, anasikia sheria ya Mwenyezi Mungu, anafuata sheria ya Mwenyezi Mungu. Hata katika mila yenu kama huwa hufanikiwe, ama katika uzao wenu huwa hakuna kufanikiwa, hata katika jamii yenu hakuna mwenye aliendesha gari, hakuna mwenye aliendesha ndege, hakuna mwenye aliitwa aliyekuwa hata ameajiriwa katika na serikali ya dunia hii, lakini katika imani ya Kristo Yesu unafaulika, unafaulu, unapata heshima katika ndani ya Kristo Yesu na Katika ndani ya imani iliyonenwa katika misingi ya manabii na mitume. Sasa imani ni bayana katika mambo yasiyoonekana. Imani ni bayana katika mambo yatarajiwayo ya kwamba yatakuja na unaamini ya kwamba itaingia. Imani inasababisha maisha yako yanafunguliwa katika njia zako zote. Imani inasababisha maisha yangu hata kama wameniroga ama wamenifanyia ushirikina, katika ndani ya imani iliyo ya kweli ya Kristo Yesu, maisha yangu inafunguliwa, maisha yangu inafaidika, ni maisha yangu inaona mwanga, maisha yangu ninakuwa na ndoto ya kufanikiwa katika maisha. Lakini wengine wako na ndoto, lakini shetani amewakalia, amewafunga katika minyororo. Lakini katika imani ndani ya Yesu Kristo kuna mwelekeo na kuna imani ambayo utafaulika. Sasa imani ukikuwa naye mpendwa, unayenisikia, unayenifuatilia, nataka nikwambie hakuna jambo lolote litakalokuwa ngumu katika maishani mwako. Hakuna jambo litakalokushinda maishani mwako. Kila jambo katika ndani ya imani, fuata msingi wa neno, fuata msingi wa Kristo, utafaulika katika ndani ya maisha. Tuendelee, Bwana anasema nini?
Kwa neno la Mungu. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Kwa maana vitu ambavyo havikuonekana, Bwana akiumba dunia sisi hatukukua, lakini tunaona ya kwamba Bwana anakuja anatufunulia, lakini sisi tunaishi katika ile imani ya kwamba kuna Baba. Maana kwa Baba tunamuona katika mwanawe, na mwanawe tunamuona katika ndani ya Baba, na tunapoona Baba tumemuona mwana, tunapoona mwana tumemuona Baba. Sasa huyo Baba ako ndani ya mwana. Sasa anasema katika imani vitu vyote, Yesu alipokuja katika dunia hii alizaliwa katika chini ya sheria ili awapate walio chini ya sheria, awakomboe, awatoe katika mila ya kwenu na kikwetu. Tuamini neno la Kristo alafu tukafunguliwe ndani ya maisha. Na Biblia inasema katika maandiko matakatifu akasema lisilowezekana katika sheria ndani ya Kristo linawezekana. Katika imani Mungu atasababisha maisha yako utafunguliwa na itafunguliwa katika mkono wa Kristo Yesu. Sasa usiogope katika kila jambo, fanya kila jambo unalolifanya, lakini tanguliza Mungu na fuatisha imani, fuatisha maombi, na Mungu atakufungulia pasipo njia.
4. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Tunaona imani ya kwamba Mungu Abeli alimtolea Mungu dhabihu ya kweli. Yaani dhabihu ya kweli yeye alifanya katika imani, na imani yake mpaka wa leo sisi hatukukua, lakini tunaposoma ile imani ikasababisha mpaka ndugu yake akainuka akamuua, niliwafundisha. Lakini katika imani ya Abeli mpaka wa leo wanadamu tunajifunza katika hiyo imani. Sasa ukijifunza katika imani hiyo inakuja kitu, inakuja upande wa uaminifu katika maisha, uaminifu ndani ya Kristo, na utafanikiwa katika kila jambo. Maana hii imani inatembea na uaminifu. Pasipo uaminifu hakuna imani.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki.
Unaona ya kwamba Biblia inashuhudia kwamba Abeli alishuhudia, alifanyika, alionekana mbele ya Mungu ya kwamba ana haki.
Mungu akazishuhudia sadaka zake.
Mungu akashuhudia, akaamini sadaka yake, ama akashuhudia sadaka yake mbele ya mataifa. Mpaka wa leo tunaisoma vizazi baada ya vizazi, tunashuhudia ya kwamba imani ya Abeli ilikuwa ya maana sana machoni pa Mungu wa Israeli.
Na kwa hiyo ajapokuwa amekufa ingali inanena.
Na kwa hiyo hata kama Abeli alikufa, lakini sadaka yake mpaka wa leo inanena. Inanena katika njia gani? Tunaisoma, tunaikumbusha, tunainukuu katika nafasi nyingine ya kwamba imani ilisababisha Abeli akamtolea Mungu sadaka iliyo hai. Sasa ile sadaka wewe hukumuona nami sikumuona, lakini tunakuja tunashuhudia kwamba imani yake mpaka Mungu anamjivunia. Na ile imani itakapojivunia Bwana anaishuhudia, inakuwa sadaka iliyo hai. Mpaka wa leo hiyo sadaka inatumika mbele ya Mungu, kwa maana kwa uaminifu wa Abeli katika mbele ya Kristo Yesu. Sasa uwe na imani na uaminifu katika kila jambo unalofanya, Yesu atakubariki, hatakuacha, atakumbuka mpaka vizazi vyako baada ya vizazi vingine kwa vingine.
5. Kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti,
Unaona imani Enoka alihamisha asije akaonja mauti, asije akaiona mauti, asije akahesabiwa katika mabaya, asije akahesabiwa katika walioonja mauti, lakini yeye Biblia inasema alihamishwa akaenda mzima mzima.
wala hakuonekana kuwa
Wala hakuonekana ya kwamba yeye ana maua mbele ya Mungu wa Israeli.
Kwa sababu Mungu alimhamisha.
Maana Mungu alimuhamisha mzima mzima.
Maana kabla ya kuhamishwa
Maana kabla ya kuhamishwa
alikuwa ameshuhudiwa kwamba amependeza Mungu.
alikuwa ameshuhudiwa ya kwamba, maana alikuwa ameshuhudiwa katika imani yake amempendeza Mungu. Sijui wewe mtazamaji unayenisikia ya kwamba unampendeza Mungu wa Israeli katika kiti cha enzi katika njia gani? Wala unamhuzunisha katika matendo yako, wala ninamhuzunisha katika njia zangu. Lakini nataka tuone Biblia inasema nini. Maombolezo, soma Maombolezo. Biblia inasema nini? Maana kuna jambo ambaye Mungu anajivunia mtumishi wake, anamjivunia kwa ajili ya nini? Uaminifu Mungu alimuonekania, uaminifu Mungu akamuinulia uzao, uaminifu Bwana akamtendea mambo makubwa mazito katika mbele ya maisha yake. Maombolezo 3:23 kuanzia penye inasema nini?
Maombolezo 3:20.
3.
Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu.
Yes. Unaona ni mpya kila asubuhi na asubuhi uaminifu wako.
24.
Yes.
Bwana ndiye fungu langu,
Bwana ndiye fungu langu, kusema nafsi zangu zote.
kusema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumainia yeye.
Kwa maana nitamtumainia yeye katika kila hali zote. Yaani inaonyesha kwamba kumbe uaminifu ni kitu kingine iliyo ya thamani, na uaminifu inatembea na imani. Maana uaminifu ikikosekana hakuna imani. Biblia inasema imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Sasa katika matendo yako ifuatishwe na uaminifu, na Bwana Yesu atabariki maisha yako, atabariki njia zangu, nami nitapata amani, nitafunguliwa katika minyororo na laana zote, maana Bwana anajivunia uaminifu katika mbele ya mtumishi wa uaminifu katika mbele ya mitume na manabii.
25.
Yes.
Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao,
Unaona, Bwana ni mwema kwa wale wamungojeao wote.
kwa hiyo nafsi imtafutayo.
Kwa hiyo nafsi imtafutaye Bwana haitapotea kamwe.
26.
Yes.
Ni vyema mtu autarajie wokovu wa Bwana
Ni vyema mtu autarajie wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo na kumngojea katika utulivu.
na kumngojea kwa utulivu.
Lakini watu wengi siku hizi wanaburupuka tu, mtu anaamuka sijui nini, yani kuna misingi ambayo imejaa katika dunia. Na ninaposoma Biblia inaniambia kwamba hii roho ya uasi ndiyo inatenda kazi katika watu wote, katika makanisa, katika mitume. Maana watu wengi hawajasikia sauti ya Bwana. Maana hauwezi kuniambia kwamba wewe ni mtumishi lakini unakaa katika baraza ya watu wenye mizaa, watu ambaye hawalitendi mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa Biblia inasema ya kwamba uaminifu ni kitu kingine inayotamanika katika machoni pa Mungu wa Israeli. Sasa njia zako na maisha yako mpe Kristo, atakulinda, atakufunika kila uaminifu mahali popote utapotembea, Bwana atakubariki. Hebu nirudie mstari wa 22, Biblia inasema nini?
22. Ni huruma za Bwana kwamba hamtaangamia,
Unaona, ni huruma zake Mwenyezi Mungu ya kwamba sisi hatuangamii,
kwa kuwa rehema zake hazikomi.
maana rehema za Mungu hazikomi. Mimi ninaposimama, ninasimama katika rehema za Kristo Yesu, ninasimama katika ndani ya Kristo Yesu, ninashuhudia ukuu wa Yesu Kristo, maana neema ya Kristo iko ndani mwangu. Rehema zake zinanifariji, zinanipa nguvu katika neema yake, si katika uwezo wala akili wala katika uwezo wangu, si katika watu ambao wanasema kuhubiri ni kawaida, watu wanahubiri. Hapana, Mungu amenipa neema na kibali. Hata najua ya kwamba wewe mahali uliko, neema hii ambayo ninashuhudia iliyo ndani ya Kristo inakushukia na inakufikia, unapata kufunguliwa katika vifungo na laana zote, katika uchawi na ushirikina. Bwana Yesu anaenda kukufungua, maana anasema ni huruma zake Mwenyezi Mungu ya kwamba hatuangamii. Ni huruma zake Mwenyezi Mungu sisi tunaishi katika imani iliyojengwa katika misingi ya manabii na mitume. Hiyo ndiyo rehema ambayo inatutosha sisi wa Kristo ambao wanajisema ya kwamba, wanajidai ya kwamba ni watumishi ambao wameokoka, wamempokea Yesu. Hiyo neema ya Kristo inasababisha au haungestahili kusimama mbele ya umati ukasema ya kwamba Yesu ni Bwana, lakini ndani ya Kristo katika rehema zake unapatikana ya kwamba unawafundisha watu neno la Kristo, unasambaza ukuu wa Kristo Yesu katika neema yake. Sasa neema hiyo ambayo inasema ya kwamba ni neema zake, ni huruma zake Mwenyezi Mungu ya kwamba sisi hatuangamii, na hiyo huruma inasababisha mimi na wewe tunawasiliana katika mkono wa Kristo, tuna hii habari inakufikia, nao nafunguliwa katika minyororo na laana zote katika mkono wa Kristo Yesu.
Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele.
Tunaona ya kwamba Bwana hatamtupa katika Bwana mtu wake katika milele. Sasa wewe unayenisikia, unayenifuatilia, unasema ya kwamba Mungu amekuacha, Mungu amekutesa. Hapana, unataka nikwambie katika nafasi hii, maybe wakati wa Mungu hujafika, lakini Biblia inasema wakati niliyokubaliwa ni sasa. Amini Bwana wetu Yesu Kristo mahali uliko, utafunguliwa katika minyororo, utafunguliwa katika laana, utafunguliwa katika uchawi na ushirikina, utafunguliwa katika kudharauliwa ambayo umedharauliwa na wanadamu. Ndani ya Kristo unapata neema ya kwamba utaangamia, unapata neema kuitwa mama, unapata neema kuitwa mchungaji, unapata neema kuitwa baba wa boma, unapata neema kuitwa mama mzazi. Hiyo neema ya Kristo wache kakutawale ndani ya maisha mpaka na uzao wako. Usiogope, mwamini Yesu Kristo, atakulinda, atakufungua katika minyororo. Jua ya kwamba imani itasababisha milango zako zote zitafunguliwa, njia zako zitafunguliwa, uzao wako utafunguliwa, jamii yako itafunguliwa, utaamuka. Mungu atakuinua. Ukisoma wa Korintho anasema ya kwamba atainua vilivyo vinyonge, vitaaibisha vyenye nguvu. Mungu atainua uzao wako, atainua huduma, atainua mission mahali uliko ndani ya Kristo, ndani ya imani ya kweli unaenda kufunguliwa. Wache kuogopa. Bwana Yesu akubariki mahali uliko. Nataka nikuombee, maana neema ya Kristo inakutosha. Asante Bwana. Bwana Yesu, nataka nikushukuru katika mtazamaji aliyesikia hili neno. Bwana, naomba amani na upendo kae pamoja naye, ukamfungua ukampe kibali mahali penye alikuwa amechechemea, amepoteza imani ya kweli ndani yake Kristo, kamuinua ukampe nguvu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Mahali uliko usisahau ya kwamba kusubscribe na kucomment. Mungu amani atakubariki katika maisha yako, amen.